Kuwaombea mema ni uongo, walai na waombea wapelekewe moto. Kuwaombea mema ni uongo, walai na waombea wapelekewe moto. Jamani, baada ya Simbilisi kubebwa na kupakatwa, baada ya Simbilisi kupewa penati za mchongoma, kituo kinachofata kwa Simbilisi, mechi inayofata kwa Simbilisi itakuwa ni Simba na Azam. Ngoja tupate kidogo matangazo kutoka kwa wadhamini. Kuwaombea mema ni uongo, walai na waombea wapelekewe moto. Mechi hiyo ya Simba na Azam itachezwa tarehe 24 saa 10 jioni. Mimi kama mimi kutoka ndani ya moyo wangu nitawaombea tu Simbilisi wapelekewe moto. Mechi ya kwanza walicheza Simbilisi na wauza lambalamba, walicheza kule Zanzibar. Simbilisi akacheza papatu papatu, lakini tunajua alipewa mbeleko. Yaani kama kawaida Simbilisi bila mbeleko hawatoboi. Mechi ya kwanza ya Simbilisi na Azam, Simbilisi alibebwa bebwa, alipakatwa pakatwa kule Zanzibar, akapata pointi 3 na magoli sijui mawili sijui mangapi, nimesahau. Sasa mechi ijayo ya Azam na Simbilisi, walahi mimi naomba Simbilisi akalie bolkoni.
Mama we.
Naombea Simbilisi anyonye bolkoni ya Azam. Borokoni. Kumbe sio bolkoni, ni bolokoni. Ngoja tupate kidogo matangazo kutoka kwa wadhamini. Kuwaombea mema ni uongo, walai na waombea Simbilisi wapelekewe moto au wakalie bolokoni. Basi ninavyosema hivi, visimbilisi vinaumia. Mimi lazima niwakele, mimi lazima niwaombee mabaya ili mimi nifurahi, na nyinyi Simbilisi natakiwa mniombee mimi mabaya ili nyinyi mfurahi, kwa sababu mpira wa Tanzania, mpira wa Simba na Yanga, sisi Yanga ni lazima tumuombee Simba afungwe, na nyinyi Simba ni lazima mumuombee Yanga afungwe ili nyinyi mfurahi, si ndio? Kwenye mechi ya Simba na Azam, mimi siwezi kumuombea Simba mema. Mimi namuombea Simba afungwe, namuombea Simba apelekewe moto. Kwenye mechi ya Simba na Azam namuombea Simbilisi akalie bolokoni, borokoni, bolokoni.